Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, ndugu zangu wapenzi watazamaji, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tazungumza machache baada ya kutembelewa na kijana wetu Musa ibn Abdillahi kutoka kule mkoa wa Arusha akifanya kazi ya dini ya kufundisha. Lakini leo nataka nizungumze machache kuhusiana na nyasia mbalimbali. Kwa nini nipende kutoa usia? Napenda kutoa usia kwa vijana wangu wote wenye matawi na ambao hawajabahatika kuwa katika matawi ambayo kwamba wanafundisha lakini bado hawajakuwa registered. Kwa sababu watu wengi leo wanatamani eti waje wahusie baada ya kwamba wameona dalili za kufa. Hapana ndugu zangu, mimi sipendi kufa bubu, maana kuna kufa bubu. Kufa bubu ni vile mtu umekufa huna chochote ambacho wewe umekihusia. Kwa sababu kufa hakuna harufu. Ziko dalili wanachuoni wamezitaja za kwamba kwa dalili hii ni dalili ya kufa, lakini pengine uzione au usizione. Kwa ndio maana mimi napenda nife nikiwa ninasema. Naam, nafa na huku nasema vipi? Maana yake ni kwamba napenda nikiwa niko hai niwe nazungumza zungumza mambo ambayo nayahitaji yafanyike nikifa wakati wote. Kwanza kabisa napenda wakati ule mtu anasoma, naanzia hapo. Wakati mtu pale anaposoma anaona pale ni mjini kuliko sehemu nyingine. Hizo ni tabia za kiwanafunzi. Lakini mtu akitoka pale akaenda mjini zaidi, basi anakwenda kuona kule ndiyo mjini zaidi kuliko pale alipopasomea ni mahali bushi, ni mahali pa ushamba ushamba. Basi nataka nikuambieni kitu kwamba muone kwamba pale ambapo uliposomea ndiyo mjini zaidi kuliko mahali pengine duniani, na kupajali zaidi kuliko mahali pengine. Lakini vile vile napenda kuzungumza na vijana wangu wanafunzi wote kwa mimi napenda kazi zangu zitangulizwe mbele kuliko kazi zao. Kazi zangu zile za kidini zitangulizwe zaidi kuliko kazi nyingine, ili mtu tupatane pale mahali alipo. Basi akifanya kazi zake za kidunia na kazi za kidini, atangulize kazi za dini kwanza kuliko kazi za kidunia. Hilo ni jambo akilifanya mtu takuwa tumepatana. Kwa nini? Kwa sababu najua akifanya hilo atakuwa ameniingizia mimi katika akaunti yangu ya akhera. Nimesema kwamba kazi zangu zitangulizwe kwa sababu gani? Kwa sababu huwa mtu akawa na mipango yake, lakini na mimi nikaagiza jambo langu ambalo jambo hilo katika mambo yanayoendeleza darsa, basi jambo hilo la kwangu mimi litangulizwe zaidi kuliko la kwake, kwa sababu hilo ndio litakalofanikisha katika mambo ya kuendeleza darsa zetu. Kwa hiyo tunaagiza hawa vijana wote kama wewe Musa ambaye uko Arusha na ustadhi, hebu nisaidie kutaja baadhi ya watu.
Ustadhi Juma.
Juma huko mkoa wa Kilimanjaro, pamoja na
Akiwa Ustadhi Hussein,
Huseni akiwa Moshi, pamoja
Ustadhi Muhammad,
Muhammad aliye Katavi, pamoja na
Ustadhi Fadhil,
Fadhili akiwa Manyara na
Ustadhi Pale
Uthmani mkoa wa Pwani.
na Ustadhi Nurdini,
Naam. Nurdini akiwa Dar es Salaam.
Ustadhi Sufiani,
Sufiani akiwa katika mkoa wa Tanga kule Chogo Handeni, halafu Miraji akiwa Muheza mkoa wa Tanga pamoja
Ustadhi Miraji na Naam, pamoja na Ustadh Ibrahim,
Ibrahim akiwa huko Muheza Tanga pamoja Taibu akiwa Morogoro.
Ustadh Tayyib Morogoro,
Naam. Mwingine huyu Lindi wapi?
Ustadh Amri.
Amri kutoka huko Lindi. Na wengineo ambao kwamba tutachukua muda kuwataja. Kila mmoja mahali alipo ahakikishe kwamba kazi ya dini inaendelea, na ukiona hapo ulipo kazi ya dini inakwama, basi fanya istikhara, umuombe Mwenyezi Mungu, usiondoke kwanza mpaka Mungu akuonyeshe kwamba je, inafaa uondoke
Naam,
eh? Kwa sababu unaweza ukaondoka kabla ya Mungu hajataka we uondoke, basi utakuwa ni katika wale ambao kwamba wamekimbia vita, na hiyo ni dhambi kubwa. Na napenda kila mmoja afanye juhudi kubwa mpaka kiasi kwamba nafasi yake iwe ni nafasi ya watu wengi. Umenisikia Musa?
naam,
Ufanye kazi za dini mpaka kiasi kwamba Mwenyezi Mungu akukuze mpaka kiasi kwamba nafasi yako iwe ni nafasi za watu 10 au 100. Mtu mmoja anaweza kuwa na nafasi hizo. Usiwe wewe kwamba unaishi kiasi kwamba ni wewe peke yako, watu hawaoni umuhimu wako. Unatakiwa wewe unapokaa mahali kiasi kwamba lau wafa, basi ni umma uliokufa.
naam,
Yaani jamii inapata pengo kwa sababu ya wewe kuondoka.
naam,
Jamii sio mtu mmoja, mkeo tu peke yako au wanao.
naam,
Jamii ipate pengo kwa kuondoka wewe kutokana na kazi zako za dini, namna unavyoshughulika nazo.
naam,
Kwa sababu hata Abdullah Ibrahim Mwenyezi Mungu amemuita yeye ni umma, yeye peke yake. Umma alikuwa ni umma yeye. Kwa sababu gani? Kwa namna alivyokuwa akifanya kazi zile kazi za Mwenyezi Mungu. Na mtu lazima uwe ni kizungumzwa cha watu baada ya kuondoka.
naam,
Almar'u hadithu qaumi. Sawa.
naam,
Yaani mtu ni mazungumzo ya watu baada ya kuondoka. Ndio pale wakasema fakun hadithan hasana, kuwa ni mazungumzo mazuri.
naam,
Na mimi hata katika kazi hizi za kuingia kwenye media hizi na vitu vingi sana vya kutoa, lakini sitaki, bali natoa hivi vitu vya kidini peke yake, sawa, kwa sababu ya kwamba natarajia kwamba baada ya kufa watu wafaidike na darsa zile.
naam, naam, naam,
Na mimi hata kama nakufa leo, napenda sana zile darsa zangu ambazo nimezitoa basi zitengenezwe vizuri, zirushwe upya, zitengenezwe kwa utaratibu mzuri ili watu wapate kufaidika.
naam, naam,
Ingawa najua kwamba watu hivi sasa na wakati unaokuja hawapendi sana kusikiza mambo ya dini, watapenda sana kusikiza mambo sana ya kidunia.
naam, naam,
Ni mara chache mtu kukaa na simu yake kusikiliza mambo ya kidini, ila anataka asikilize na vitu ambavyo vitakuwa na faida ya hapa duniani. Lakini wale wachache ambao watafaidika na vile vitu ambao wataona ni vitu vya maana, basi wafaidike na darasa zile, ili ndani yake wakifaidika, basi inakuwa kule niliko ninapata. Kwa hiyo hata kama nikifa leo kesho, basi darsa zangu mhakikishe kwamba zinawekwa vizuri mwezi mzima, kila siku yangu zinaboreshwa. Kwa hiyo sitaki kazi zangu sasa mkaziweka za baadaye, nataka kazi zangu ziwe za kwanza kabla ya kazi nyingine. Naam. Kwa hiyo ya kuzungumzwa ni mengi, lakini jambo kubwa ni kufanya kazi ile ambayo kwamba nimeihitaji, kwa sababu mimi natekeleza amri ya shekhe wangu Sheikh Muhammad ibn Ayub rahmatullahi alayh. Tangu amenileta hapa sijaondoka hapa, na nimeona sehemu nyingi na nimehitajiwa sehemu nyingi kwenda kufundisha haka kailmu kangu kadogo kametakiwa maeneo mengi, lakini basi Mwenyezi Mungu kwa vile kuwa shekhe namuogopa na namheshimu ingawa ameshakufa basi na nyie napenda muwe hivyo. Yaani kule mtu mwanafunzi sisi unamjua kwamba huyu kajua, baada ya kuona kule aliko anakuheshimu zaidi kuliko hata wakati alipokuwa. Ndio unajua kwamba kumbe huyu amesogea kidogo.
Lakini ukiona mtu kule aliko hakujali zaidi, wajua huyo hakuelewa.
Naam.
Na hivyo ndivyo shekhe atakuwa mheshimu zaidi hata kama hunaye. Na kila siku ya Mungu vyo unavyozidi kufanya ibada ndio unazidi kumtambua shekhe umuhimu wake. Wewe ukiona mwanafunzi anakaa miezi miwili hajakupigia simu, hajakujua, yule hajajua umuhimu wako. Kwa hiyo kiasi kwamba mpaka umtafute wewe, hapana. Kwa hiyo ya kuzungumza ni mengi, lakini watu kwanza msiache ibada, jambo la kwanza, mpaka kiasi kwamba mtu anashughulika mambo mengi mpaka aacha ibada. Hilo jambo mimi siko radhi nalo, la kwanza hilo. Lakini la pili, kama ilivyozungumza kwamba kazi zangu zile ambazo kwamba naziagiza za kidini zitangulizwe kuliko mambo mengine. Naam, na kila mmoja aishi na watu kwa namna vile wale watu walivyoumbwa. Lazima uishi na watu kwa staili ile ambayo kwamba wameumbwa, uweze kuwasoma wale watu wanataka uishi nao kwa mtindo gani. Na hili jambo muhimu, ndio maana utaona mtu, hata mtu mwenye wake wengi hivi anaishi na kila mwanamke kwa tabia ile aliyoumbwa. Haina maana kwamba usimrekebishe eti kwenye yale umfuate, ile unaangalia ile staili ya kuishi naye. Basi hata wale watu watu wa hapa, watu wa Moshi wataka uishi nao hivi, watu wa Arusha ukae nao hivi, watu wa Morogoro ukae nao hivi, watu wa Katavi ukae nao hivi.
Naam. Naam.
Ukifaa nao hivi huendi nao, kwa sababu hata ukitaka kumuongoza mtu mpaka kidogo uende naye.
Naam.
Kwa hayo ndio nimetaka kidogo nikupe, kwa sababu umenitembelea baada ya kusikia kwamba nina homa kidogo kutoka Arusha kuja hapa nikipande kidogo.
Naam.
Kwa nimeona kwamba haya yapatikane. Kwa maana hayatoshi. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.